Oa, nimekwambia njoo hapa.
Nije wapi? Nisogelee hapa nipige kelele unanibaka.
Nikubake mtu mzima, una ladha gani?
Hiyo ladha ya watu wazima we nyoko nini? Kwa hiyo mtu mzima mimi ndo nimeziba. Na sengenge sengengeni wamekubementa wewe eti.
Nani kabemendo wewe fala?
Huyo huyo anayeongea nikimaliza.
Ah, kwa ni mimi.
Unakata kona unakata nyuma.
Oya Pablo, kuna nini hapo? Si ufala hapo.
Ehe, mmeanza kuwa wengi. Ongeeni na kivuli changu.
Mbona ondoka wewe?
Kwa sababu nina miguu.
Yaani vizee vingine kwa nje kistaarabu kifunua mdomo. Ah, kizee kweli hichi rafiki yangu.
Mnakaaje kwenye vichaka nyie nyoka? Na nisingesikia mchakato ningeloanisha bangi zenu hizo na chumvi chumvi za mwili. Na hizo zingi sijui mnaita mashuka. Ningeloanisha na kojo la mkoloni mngechagua.
Tabia yako mimi ni shauka wewe.
Huu naye mbona anapiga mtoto kama mbwa koko?
Nitakuja nikuue mwaka huu ndugu wa upande wa baba yako waniloge vizuri.
Tena anapiga mtoto kama ni paka shume kaiba sufuria la mboga.
Niliweka mimba yako akataka kuniua.
Tena barabarani Jumaa na uchungi wake mkubwa kama kafiwa na ukoo mzima.
Sasa hivi umekuwa nikuue kabisa vizuri kabisa ili wanimalize mshenzi wewe. Toka, sogea huko.
Nani mama mshenzi, habari? Sasa mbona kumkanya mtoto na ngumi jamani? Wewe ulishinduliwa kwenye umri huo. Ngumi kilo 5 yeye anastahili kilo 2. Au kumkema ni wa ndugu yako?
Hata kama wa ndugu yangu wa kwangu wewe na kuhusu nini? Nyie ndo wachai wenyewe unasubiri tu umeona ugomvi nafika nyumbani na msukuma kidogo tu anakufa. Kumbe ushamchukua msukule. Baba yangu mimi nishachanjwa damu ya simba eh. Kwa hiyo unyama kwangu ni kama ugali na mboga ya majani. Shika ya kwako baba, ulinisaidia kwenda leba.
Wala si ukusaidia kwenda leba. Na laiti mimi ndo ningekuwa dokta wa hiyo siku umekuja kujifungua, ningekufungua vizuri ulivyojifunga. Alafu nikakukata nyonyo moja. Alafu nikasema mtoto wakati amebinuka alianzia kichwa vizuri tu, lakini miguu ilikuwa imeingia kwenye mabele. Kwa hiyo mguu mmoja ukafanikiwa kutoka, mwingine ukaharibu ziwa. Ili ukawe unakumbuka uchungu ulioupata. Maana huna njia ya raha uliompata huyo mwanao. Hakupita kwa njia ya mkojo. Ulipigana madaktari, ulitukana wewe, ukajuta paka kukutana nao baba wewe mtoto unayemuita mshenzi. Ila Mungu amekuonesha kwamba hata wewe ulikuja kama hivi. Kwa hiyo kipende kama unavyojipenda wewe. Mpaka sasa hivi uko hapo unapiga wewe mshenzi uliomnya mwenyewe, kesho afya ukose hata ukulisi wewe ujinga wako uliobeba. Unaona la kupiga nyama eh? Si ununue kilo, weka nyama ndani, kilo ninginiza. Piga asubuhi mpaka jioni. Niye ndo mwanao anakuwa akusaidia, unabaki kuzungumza kwa ndugu mwanangu kakaenda akarudi kakarudi kakalala kakaamka hadi juu ya kujui ya nyoko. Kwa hiyo usiende kumpigia ndani. Huyo ni mwanao, mtoto wako, msine. Kuna namna ya kumsina mtoto. Mvuta ngozi ya mapaja, mvute huku na mhoja, anasema kila kitu. Sasa njiani unamsindikiza na ngumi, akifika nyumbani akili imevuja damu, gubu la mama. Atasema nini kama sio kufuta tu kamasi? Mwanamke mzuri kichwani bure. Kama sio wako mrudishe kwao. Ushaona wapi punda mdogo abebeshwa mizigo? Subia aenike nyonga, piga mpaka hame kwako. Sasa hivi shule inamtegemea. Muache akili chanuke. Ulipigwa kwenye umri huo. Kukaa kimya ni jibu la mjinga. Asante kwa kuona mimi mjinga. Ila swali na deni. Mchawi ndugu yako yote mwenye umri kama wa kwangu eti mzee, nimemzalisha mamake Osama. Beba mshenzi wako muende nyumbani. Ulibeba mimba ya nini?
Tuondoke.
Yaani roho mbaya imekumeza mpaka mwendo.
Tuondoke kwanza.
Imekuanzia kukula hicho kichwa kama TV ya kisoga nchi 24. Shepu imeyeyuka kwa roho mbaya. Au unamuonea mwanao hivi kwa sababu ni mzuri? Kukaa kimya ni jibu la mjinga eh. Asante kwa ujinga wangu. Asalamu alaykum, nisahau kusalimia. Na salamu utai kuitikia. We kweli shetani.